Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Karibu sana tuendelee kuletea zile zote za kimichezo. Hii leo nipo na mchambuzi wa kimichezo Peter Passion. Yuko hapa, tunataka katupe tathmini fupi yeye kama mchambuzi wa mpira kuelekea katika mchezo wa hapo kesho JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili kule katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Passion, mambo?
Poa, vipi?
Safi kwa vizuri.
Ya, niko vizuri, sijui wewe.
Nimefurahi sana kuona Bongo5 bwana.
Ah, bana Bongo5 mnafanya kazi nzuri sana, hongereni.
Tunashukuru sana.
Na niwapongeze pia Bongo5 kumpata mtu makini sana kwenye kazi. Umepata chuma Bongo5. Umepata chuma.
Tunashukuru sana. Passion, nataka tufanye tathmini kidogo kuelekea katika mchezo wa kesho wa NBC JKT dhidi ya Simba. Wilson Nangu, Ayub pale golini, Yakubu Suleiman wanakwenda kukutana na klabu yao ya zamani. Lakini pia tukumbuke kule JKT kuna Salehe Karabaka, lakini wapo nyota ambao waliwahi kucheza Simba kama Hassan Dilunga pia wapo kule. Ni mchezo wa namna gani wanakwenda kucheza hapo kesho?
Ya, kwanza ni mchezo wa ligi kuu ambao una hadhi ya ligi kuu wenye ushindani kwa sababu JKT Tanzania ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wenye uwezo kucheza timu hizi za Kariakoo. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwenye pressure yoyote kucheza pale dhidi ya Simba labda dhidi ya Young Africa kwa sababu wengi wao wameshapita kwenye hivyo vilabu na kwenye uwezo mkubwa. Umewataja hapo pia. Umewataja wachezaji wa kina Nangu ambao pia Nangu ametokea JKT, si ndio? Sasa hivi Simba Sports ana confidence kubwa, mechi ya kimataifa aishafunga bao. Maana ujue kwamba wachezaji walioko JKT walioko pia wanaweza kucheza pia hata Kariakoo kwa confidence kubwa. Kwa hiyo Yakubu pia ametokea pale JKT na unaona anaanza Simba Sports kwa sasa hivi, lakini pia timu ya taifa anacheza vizuri.
Golikipa Yakubu pia.
Kwa ni daraja fulani la wachezaji ambao wamejitengeneza kwamba wanaweza kucompete na timu za Kariakoo. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi hapo kwa sababu wachezaji wote wanakaribiana viwango. Utofauti tu ni kwamba hawa ni watu wa Kariakoo na hawa ni watu kutoka Mbweni.
Na tukimtazama mtu kama Mashaka pamoja na Salehe Karabaka, nao pia wametoka Simba wakaenda JKT.
Yes, unamzungumzia Valentino, si ndio?
Mashaka.
Mashaka Mashaka na Saleh Karabaka. Hawa wote ni vijana wa Simba. Wanafahamu mbinu zote za Simba Sports, lakini kitu ambacho wafahamu ni ubongo wa manager Dimitri Pantev, ndio hawaujui atakujaje kwenye mechi, lakini vitu vyote ndani ya Simba Sports ni vile vile ambavyo wanavifahamu. Hakuna kigeni pale. Wanafahamu ni timu ya aina gani, wanafahamu ubora wa timu, lakini pia hata wao wamekuwa kwenye kiwango bora cha hivi karibuni. Unapomtaja Saleh Karabaka katika michezo ambayo amecheza JKT, katika michezo ambayo amecheza bila kupoteza, Saleh Karabaka amehusika kwenye magoli kadhaa kwenye timu ya JKT. Na anahusika kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye kocha Ahmad Ali ni moja kati ya makocha wazawa wenye taktiki kubwa sana. Yaani kutafuta makocha wazawa wenye mbinu Tanzania anaweza kabaki namba 1 kwa sababu ni kocha ambaye ubongo wake unafanya kazi zaidi kuliko mdomo. Yaani ubongo wake unavyotafsiri mchezo ndani ya mchezo ni haraka zaidi. Kwa hiyo hiki ambacho wanaenda kukutana nacho Simba siku ya kesho sio mechi nyepesi. Lakini kitu pekee ambacho kinanipa wasiwasi kwa JKT sasa hivi bado hajajipata. Kwa maana gani? Michezo mitano waliocheza ligi kuu wameshinda mechi moja. Michezo minne yote wamepata sare. Lakini hizi sare wanazozipata JKT wanapata sare dakika za jioni. Hiyo ndio changamoto ambayo unakuwa unaiona. Sasa ukiangalia mechi za Simba chini ya kocha Suleiman Matola na Dimitri Pantev kwa sasa hivi wamekuwa wakitafuta, wakitengeneza nafasi dakika za kwanza. Wanatengeneza nafasi za mapema sana, wanaziwini mapema, alafu then wanapata kile ambacho wamekipata. Wanatunza muda, hiyo energy wanayo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba kama wataruhusu mabao mapema JKT, uweze kusababisha mapema au dakika za jioni kwa upande wa Simba Sports, itakuwa ni changamoto kwa upande wao.
Kwa hiyo tukijaribu kutizama katika mbinu za makocha pande zote mbili, tunamtazama Pantev katika michezo miwili tumemtazama Nsingizini home and away akiongoza Simba. Lakini tunamzungumzia Ahmad Ally ambapo umesema yeye JKT wanapata matokeo dakika za jioni sana, ndio sehemu ambapo wanaweza kapindua meza. Lakini ukija Simba wanapata matokeo dakika za mwanzoni sana, alafu wanaridhika na kile ambacho wamekipata. Pengine sasa unaiona mechi ambapo itaenda kuwa na maamuzi kwa upande wa Simba ama JKT, either Simba badilike ama JKT abadilike.
JKT anataka anatakiwa abadilike hapo kwa sababu JKT kwa mara ya mwisho kumfunga Simba sikumbuki. Huo ndo ukweli. Lakini Simba Sports kupata ushindi kwa JKT sio ushindi wa zaidi ya goli 3.
Kwa mbinde sana.
Yaani ushindi wa Simba kwa JKT ni goli 1. Yaani akishinda goli 1 Ulimi huko hapa, na sio peke yake. Bora hata Simba anapata matokeo, kuna wengine hawapati kabisa mbele ya JKT. Kwa hiyo JKT Tanzania imekuwa ni timu ngumu kwa siku za hivi karibuni, na kibaya zaidi kwenye ule uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo ndio Simba nao waliamua kupeleka kule kule mechi zao. Kwa maana yake ni mechi ambayo inawakutanisha watu ambao wote wameamua kuwa wenyeji kwenye ule mchezo. Lakini wenyeji wa mchezo ni JKT, ule uwanja wao ni mgumu kuwafunga. Na ni moja kati ya uwanja ambao ni mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania bara.
Yeah.
Ni zaidi ya Benjamin Mkapa, ni zaidi ya Azam Complex, ni zaidi ya KMC, ni zaidi sio ya Majimaji, sio ule ndio uwanja mkubwa. Kwa wanaujua vizuri. Kwa Simba Sports wanapenda kucheza kwenye mapana ya uwanja, ndio maana wanawini hicho kitu. Wengine wote wanadondoka pale wanapata ugumu kwa sababu ule uwanja ni kama bahari. Sasa kwenye hii game ya kesho JKT wanapaswa kubadilika ili wasisubiri mpaka dakika za jioni ndio wasawazishe. Waanze kukaza kuanzia mwanzo, wasiruhusu bao, kwa sababu Simba ikikufunga hii uwezo wa kuirudisha goli mbili huna. Hii Simba hii sasa hivi ya Dimitri Pantev, ukijaribu kuitazama, mwalimu anafanya rotation. Kumbuka kwa mchezo dhidi ya Silver Strike hapa mwisho, dhidi ya Nsingizini Hotspurs, alifanya rotation kubwa sana wachezaji. Tena alikuja akaanza bila hata striker. Kama unakumbuka Kibu ndo anaanza.
Nakumbuka nyumbani.
Kwa hiyo utegemee hii mechi unamuona Jonathan Sowah, umuone nani akina Selemani Mwalimu, uone wachezaji wengine akina Dese Mukwala.
Mwalimu.
Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu Witi na watazamaji wa Bongo5 ni kwamba kikosi cha JKT eneo la kulinda linamhitaji Mark Edward sana Mwakarukwa. Lakini Mark Edward kwenye kiungo chake anahitaji pia kupata utulivu wa kina Laurian Omar Makame kwenye eneo la ulinzi ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Wilson Nangu. Lakini bado ile pattern yao haijajitengeneza vizuri. Pale pana ugumu ambao unaweza kutokea. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi, hizi running za Jonathan Sowah ambaye sasa hivi hataki kusimama tu juu peke yake, anataka kutembea kulia kushoto, inaweza kuwa ni wakati mgumu zaidi kwa Laurian Omar Makame kina Mark Edward Mwakaruka eneo la kulinda na mafurubeki wa kushoto huku pembeni.
Peter, tukitazama kimpira pia huwa wanasema pia ubora wa timu unapimwa kwa eneo la kiungo. Tukitazama kiungo cha JKT Tanzania kuna Ali Msengi, lakini tukija Simba kuna Alassane Kante. Vipi pamekaje hapa maeneo ya katikati?
Sema yule jamaa Ali Alassane Kante linapiga pasi. Unajua Simba alimtoa Ngoma.
Wanasema yule sio tapeli.
Simba alimtoa nani Fabrice Luamba Ngoma.
Alassane.
Yule ndio alikuwa pasi master, alikuwa ni mwalimu wa pasi Tanzania hapa. Walivyomtoa nikasema hivi Simba anaweza kumpata mtu wa pasi kama yule. Bana umlete huyu Kante anapiga pasi Witi. Yule mtu ni hatari. Sasa anaweza kuwa na changamoto zake za uzito kwa sababu labda hajatengeneza fitness yake kwa asilimia kubwa, lakini uwezo wake wa kuscan maeneo mengi ya kiwanja, Msengi anaweza kupata wakati mgumu sana. Lakini Msengi pia naye ni mchezaji mjanja mjanja. Talent ipo lakini mjanja sana kwenye eneo lile. Kwa ule ushapu wake unaweza kuvuruga vitu vingi sana vya Simba Sports. Lakini Alassane Kante yuko juu. Chini yake Simba Sports kuna nani? Unaweza kumkuta Yusuf Kagoma anaanza siku ya kesho, au kumkuta mwalimu kaanza na Nabi Kamara.
Kamara ya.
Umenielewa? Kwa hiyo unaweza kupata kuna wakati mgumu zaidi wa Msengi na wenzake kuweza kufanya kazi ngumu, lakini all ni all, JKT unapaswa kuwa na safu imara sana ya kushambulia na safu imara ya kulinda.
Lakini tukimgusia hapo hapo Ali Msengi, umesema anaweza kupata wakati mgumu, lakini kwa mechi ambazo nimetazama kwa kipindi hiki, nimeona kama Ali Msengi ni mmoja ya kiungo ambaye amekuwa bora sana. Tukimtazama namna ambavyo anatengeneza nafasi, pasi anazotoa yeye kama kiungo pale katikati. Katika msimu huu ameshahusika na magoli sio chini ya mawili. Unaweza ukaona ugumu kiasi gani umekaa hapo?
Yes, ugumu upo kwa sababu Ali Msengi ni mchezaji mzuri. Nimekwambia hapa, yani licha kwamba talent ipo ila ni mjanja. Anajua kwamba huyu mtu, huyu kiungo ni mgumu kwa kiasi gani, nipitie wapi ili niweze kufanikisha jambo langu. Unajua football kwenye kiungo ndo huwa vita ipo. Yaani pale vita ndo huwa ipo kwenye kiungo. Sasa ukikubali mtu fulani ya kuwin, tayari shughuli yako huna. Kwa hiyo Ali Msengi pamoja na talent yake na ujanja wake, anaweza kazidiwa fiziki of course na kina Alassane Kante, lakini kwa Dimitri Pantev unaweza kutegemea tunamtaja Kante na nani huyo Alassane Kante asianze naye. Unajua kwa sababu Simba Sports wana utajiri wa wachezaji wengi kwenye eneo lile. Lakini pamoja na yote, Simba Sports wasipoanza na Kante kwenye kiungo na Nabi Kamara, Ali Msengi utegemee kesho anakuwa man of the match.
Bas.
Yaani ukiona tu hajaanza na Kante Simba kesho na Nabi Kamara kwenye kiungo au Yusuf Kagoma kwenye kile kiungo, huyo Ali Msengi anakuwa man of the match kesho.
Sawa, utabiri wako?
Simba anashinda lakini kwa mbinde. Atashinda lakini kwa mbinde. Unajua kwa mbinde kwa maana gani? Matokeo ya Simba na JKT hajai kuwa matokeo Ya kusema kwamba hapa kuna mtu anaokota alama. JKT ni wagumu vibaya mno, si wepesi kufungwa. Alafu yule mwalimu alionaye kwenye benchi na sasa hivi kaongezewa majukumu, ni mwalimu msaidizi wa Gamondi. Hivi unaelewa hicho kitu? Ni mwalimu msaidizi wa Gamondi kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo utegemee kuona maarifa yake yanakuja kuonekana kuanzia kesho.
Bana Peter, mimi nashukuru sana.
Asante sana na nishukuru Bongo5.